Ni matumaini yangu mtazamaji wa Tumaini Television, hujambo na karibu tena katika kipindi chetu cha Maisha Kliniki ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne, kila ya wiki mara moja kwa wiki, na marudio yake yanakuwa Alhamisi. Jumanne ni saa 3:30 za usiku. Hivyo nikualike muda na wasaa kama huu ambapo tunakutana hapa tena kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu jamii yetu, na hapa ndipo Maishani. Karibu sana Maishani. Jina langu ni Innocent John. Ni mwezi wa familia, tupo kifamilia zaidi ili kuhakikisha basi mambo yote yanakwenda vizuri kabisa. Sijajua siku ya tarehe 15 mwezi huu uliadhimisha siku ya familia ukiwa wapi? Je, ulikuwa nyumbani ukiwa ndugu jamaa na marafiki, ama ulitembelea familia ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine majukumu ya kikazi yanakutenganisha kuwa karibu na familia? Sasa siku ya familia ukaona ngoja nikaitembelee familia yangu, au ilikuwaje? Sijajua upande wako. Maadhimisho haya ya siku ya familia ambayo yalifanyika Mei 15 yalikukuta ukiwa wapi? Tupo ndani ya mwezi bado, mwezi wa tano huu wote tunaadhimisha familia, siku ya familia duniani, ambako familia tunajadiliana masuala mbalimbali yanayohusu familia. Tunaijenga vipi familia? Tunaimarisha vipi familia zetu? Tunawalea vipi watoto katika familia? Je, familia ni nini? Unaelewa kuhusu familia? Unajua umuhimu wa kuwa na familia? Unajua familia bora ndo ile ambayo inaleta maendeleo. Familia ni ile ambayo inakaa pamoja. Hivyo naamini kuna mambo mengi ya kuzungumza ndani ya familia. Kunayo mengi sana ya kuyafahamu, na leo tutajadiliana kwa kina kujua yale ambayo yanapaswa kuwepo ndani ya familia, namna ambavyo tunatakiwa kuwalea watoto wetu katika maadili ambayo kesho na kesho kutwa yanakuwa hazina kwa taifa. Mimi niko hapa na timu yangu nzima kuhakikisha Maisha Clinic inakufikia popote pale ulipo sasa na mpaka pale tamati ya kipindi. Niko na ndugu yangu hapa Gilbert Apronali ambaye ni mwanachama wa chama cha wanasaikolojia nchini Tanzania TAPA. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri, iko vizuri.
Familia? Wewe familia umeazimisha ukiwa wapi siku ya familia duniani?
Siku ya familia asubuhi kabisa nilipata nafasi ya kufanya kipindi kama hiki. Kwa hiyo nikawa nazungumza na watazamaji kupitia kituo hicho. Na baada ya hapo nikarudi nyumbani tukakaa kama familia kuanza kuzungumza, kuangalia mambo mbalimbali, mipango yetu na nini, mambo kama hayo ya.
Familia inakwenda inakwendaje? Asubuhi imeanza kwa kuielimisha dunia, kwa kuelimisha watu kwamba familia inatakiwa iweje. Ni kazi nzuri ulifanya, hongera sana.
Ndio. Asante sana.
Ni moja namna ambavyo tu wewe uliamua kuianza siku ya familia kwa kuamua kushare kitu ambacho uko nacho kwa familia. Karibu sana Maishani.
Naam, naam. Asante sana.
Hapa tunakutana kila siku ya Jumanne ili kuhakikisha basi wanajamii wanapaswa kufahamu mengi zaidi kuhusiana na familia.
Naam.
Tupo ndani ya mwezi, japo maadhimisho tushayafanya tarehe 15, lakini mwezi huu wote dunia bado tunazungumza kuhusu familia. Mtu ambaye anatutazama kwa sasa naamini kuna namna anavyoijua na kuitafsiri familia yeye kwa upande wake kama tunavyojua, lakini kuna namna labda nyingine ambayo ungependa kumshirikisha mtazamaji akaifahamu pia kwamba tunapozungumza familia tunazungumza kitu gani hasa.
Naam. Na mimi ningependa yani nisichukue maana ambayo ni complicated, yani maana ambayo ni ngumu sana.
Sawa. Ni rahisi
Yani tuseme tu ni kikundi cha watu ambao wanakaa pamoja.
pamoja.
Wanakaa pamoja, mara nyingi inakuwa kwa kuamini kwamba wanaweza wakasaidiana katika moja au mbili, lakini pia wanaweza wakawa wanashare hata baadhi ya hisia. Sasa mazingira kama ya kupata familia, of course kunaweza kuwa na mazingira mbalimbali. Sio kila kikundi ambacho kinakuwa pamoja basi tunaweza tukasema ni familia, hapana. Hawa wanakuwa na aina, wanakuwa na sifa za pekee na mahusiano mengine. Kwa mfano tunaweza kusema kwamba vitu ambavyo vinaweza vikasema kwamba hii hapa sasa ni familia, lazima kuna mazingira kama matatu ambayo yanaweza yakatokea ama moja au yote kati ya haya matatu. Jambo la kwanza ni wale wawili wanakubaliana kwa maana ya kuoana, yani kwa maana ya ndoa. Wawili wale wanakubaliana na kuweza Kuanza kuishi pamoja. Kwa hiyo hayo makubaliano obvious au kwa kawaida huwa inakuwa ni ya hiari kati ya hawa watu wawili. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza, ni aina ya kwanza ambayo inaingiza sasa ile familia, inaanza kutengeneza ile familia. Lakini nani, sambamba na hilo kuna hawa wawili wakishakutana tunategemea au huwa ni matarajio kwamba wanapata matokeo. Matokeo ni pamoja na kupata watoto. Sasa hawa wana share damu, wana share damu, baba na mama, na kusababisha mtoto. Kwa huyu mtoto anakuja kwenye familia kwa sababu ya hawa wawili wameshare damu.
Ya muunganiko.
Yes, sawa sawa.
Sawa.
Hiyo ni aina ya pili, lakini ya tatu ambapo tunaweza,
Maanake hapo kwenye aina ya pili tunazungumzia watoto ambao wanapatikana
yes, yani ili tuseme familia lazima tuwe na haya mazingira ya watoto, lakini watu waoane walete mtoto au nani nyingine inaweza ikawa mazingira ya aina ya tatu yanaweza yakawa ni kuasili.
ya watoto. Ya tatu. Sawa.
Kuasili. Kuasili maana yake tunasema ni kwamba unaweza ukaona labda kwenye familia, sawa? No, sio kwenye familia, tuseme kwenye jamii unayokaa, sawa? Ukaona labda kuna mtoto ambaye pengine anapitia changamoto fulani, ukaona kwamba labda hana uwezo wa kusoma, hana uwezo wa kula chakula, ana changamoto fulani fulani hivi, au umekwenda labda kwenye vituo vya watoto yatima kwa mfano, ukakuta labda kuna mtoto umesema kwamba labda huyu hapa mimi naweza nikamwasili, sawa.
Kuna changamoto, sawa.
Kwa hiyo sasa pale unafuata utaratibu ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Baada ya hapo huyu mtoto anapata haki zote za kuwa mtoto wako. Kwa hiyo atalelewa chini yako na atakuwa sehemu ya familia. Kwa haya mazingira matatu yanatutengenezea sasa huo mzunguko au hilo kundi la familia. Sawa. Sasa kwenye familia pia kuna aina nyingi, na nafikiri si mada yetu ya leo sana.
Yes, leo tujikite katika
Tujikite zaidi kwenye hii siku ya familia duniani. Kwa hiyo sizungumze mambo mengi sana, lakini zaidi tukae hapo kwenye hayo mambo mangapi matatu ambayo yanatengeneza sasa ile familia.
matatu ambayo familia
Inaweza ikawa ni moja, mawili au yote kwa pamoja yakatengeneza familia.
ya manake tunazungumzia ke na me zikiungana tunatengeneza familia.
Naam.
Ke na me zikishaungana tukapata baraka za Mwenyezi Mungu akajalia watoto, tayari ile ni familia.
Na familia
Au kuna namna nyingine hiyo ya kuasili kwamba kuna mtoto nimemwona sehemu nikafuata taratibu zote kwamba ana mahitaji na mimi na uwezo wa kumhudumia, basi anaweza akawa wa kwangu.
ya kuasili. Naam.
Hiyo ndiyo picha halisi ya familia. Lakini kama ulivyoanza kusema, familia ni kikundi cha watu wanaoishi pamoja.
Naam.
Tayari tumeshaipata hiyo kwamba kuna watu wengine inaweza ikawepo me na ke wasibahatike kuwa na watoto, lakini mwisho wa siku ndo tunakuja kwenye lile lengo la kuasili. Au mwingine akawa anaishi na ndugu kwamba labda mimi nimezaliwa kwetu na wadogo zangu, wakija pale tayari ile nao ni familia, si ndio? Sawa. Tuje sasa katika siku husika yenyewe ambayo mpaka sasa mwezi huu tuko nayo na tutaendelea kuiadhimisha siku ya familia. Mtanzania anatakiwa aione ina umuhimu gani kwake hii siku ya familia? Yaani inapotamkwa siku ya familia duniani, Mtanzania anatakiwa aitambue kwa umuhimu upi hasa?
Okay, well, nakushukuru. Jambo kubwa hapa kabla sijaanza kujibu, nimesema kwamba kuna aina nyingi za familia.
Yes.
Baba na mama peke yake tu hiyo inatosha kuwa familia.
Ni kuwa familia.
Ehe, kwa hiyo akiwepo baba na mama hiyo ni familia.
Ile tayari familia tayari.
Kwa hayo mengine ni matokeo ambayo matokeo sio lazima wakati wote yawe vile, si ndio?
Sawa.
Na bahati mbaya jamii tulionayo, mtu ukiona mwanaume ameoa, focus yake kubwa anaanza kufikiria watoto.
Watoto.
Lakini watoto hayo ni matokeo. Matokeo hayawezi kawa ndio sababu ya wewe kukunani kwamba mimi naoa ili lazima nipate watoto, eti lazima nipate watoto.
Lazima nipate mtoto. Kuna nanili moja anasema ndoa ni sheria ila kuzaa ni majaliwa.
Wanasema kuoa ni sheria, Kuzaa ni majaliwa.
Yes. Yani majaliwa
Maana yake hapo kuna mambo mengi yanaweza yakatokea na ya kitaalamu kuna mambo mengi hapo.
yanaweza yakatokea hapo.
Ndio maana tunashauri hata watu kabla ya kufikia hatua ya kusema tunaishi pamoja, ni vizuri wakazingatia ule utaratibu, ikiwa ni pamoja na kuwaona wataalamu wa afya, wakapima, wakajua kwamba wao wana uwezo gani katika kusababisha hiyo. Sasa changamoto ni kwamba kwenye tunasema upendo, wakati mwingine watu wengine wanaruhusu kuwa vipofu. Yaani kwa sababu tu amempenda mtu fulani, basi hata kusema kwamba labda twende kwanza tuanze hatua ya fulani inashindikana.
Ya fulani inashindikana.
Kwa hiyo baadaye ndio anakuja yes.
Anaona ataipoteza ile nafasi kwamba nikianza kuweka tena hapa vikwazo, sababu nyingi tu kwamba tuanzie wapi.
Lakini ni kuweka vikwazo, mwisho wa siku sasa ndio watu hawa wanateseka. Umeona, wanateseka. Kwa nini? Kwa sababu kama angelijua mapema, pengine kuna namna ya kushughulika na hayo matatizo kwa muda wa mapema, ukamsaidia mwenzako, mkaona au wataalamu wanashauri vipi, na tatizo kuwa limetatuliwa, kuliko ambapo unaweza mkaingia tu kama kuingia kama bila kuwa na nani na maandalizi yoyote, alafu baadaye unakuta hilo, alafu na wakati mwingine hata liko zaidi ya kiwango ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo mnaingia kwenye shida ambayo haina maana. Na nilitaka niweke hilo sawa kwanza kabla ya kuja kwenye swali ambayo umeniuliza.
Sawa.
Familia, hii siku ya familia ilikuwa na kauli mbiu.
Ambayo ilikuwa imebebwa kwamba
Ilikuwa inahanikiza siku yenyewe, ilikuwa inabeba siku, inabeba siku yenyewe kwamba tukubali tofauti zetu
na ilikuwa imebebwa hanikiza. Sawa. Tofauti zetu kwa
kwenye familia zetu,
yes, tukubali tofauti zetu za familia
tukubali tofauti zetu kwenye familia, tuimarishe malezi ya mtoto.
ya watu.
Sawa sawa. Hii ndio kauli mbiu ambayo ilikuwa inabeba siku hii na hii hapa bado tunatembea nayo.
Na bado tunatembea nayo. Sawa.
Sasa hii kauli mbiu yenyewe kwa Tanzania ina maana kubwa sana. Kauli mbiu ina maana kubwa kwa maana kwamba watu sasa wanakumbushwa, au wanandoa wanakumbushwa, wanafamilia wanakumbushwa kusameheana. No, kwanza kuelewa tofauti, tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine, kati ya baba na mama, kati ya baba na mtoto, kati ya mama na watoto, hivyo katika mzunguko huo. Lakini haishii hapo. Ukishaelewa uone kwamba kuna mambo gani ambayo yanaweza kubadilika, sawa, kwenye familia au kwa baba na mama, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakarekebika, si ndio? Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hayarekebishiki, sawa, huwezi ukayabadilisha. Sasa kauli mbiu hii inawavuta watu kwenye familia kuweza kuelewa hayo, lakini pia ukishayaelewa kwamba mwenzangu pengine ana mapungufu fulani, ni rahisi sana kuishi na huyu mtu.
Familia
Yaani mimi siwezi nikaishi na wewe kama siwezi kukufahamu, si ndio? Ili nipate urahisi wa kuishi na wewe lazima nikufahamu. Nikisha kufahamu inakuwa rahisi.
ni fahamu inakuwa rahisi.
Vivyo hivyo hata tukiwa kwenye familia zetu, yaani baba asipomfahamu mama au mama asipomfahamu baba, hapa kunakuwa na changamoto kubwa. Ndio maana sasa unaweza kukuta kunakuwa na kauli tofauti tofauti. Yaani mtu mmoja anasema hivi, mtu mwingine anatafsiri kingine.
Wengine wanasema vile.
Sawa? Hapa hawaendi pamoja. Nikisha kuelewa maana yake najua hata namna ya kuzungumza na wewe.
Kabisa.
Sawa? Nikishamuelewa mama, najua kwamba wakati gani amekasirika, wakati gani tunaweza tukakaa tukazungumza tukaelewana.
Namna ya kuzungumza tunatakiwa tukazungumza kwamba bana, imeletwa barua, kesho tunahitajika kikao cha shule.
Naam. Mambo kama hayo. Au leo tumepokea Kadi ya mwaliko kwa mfano, si ndio?
Ya mwaliko.
Kama tumepokea kadi ya mwaliko kwa watu ambao wanawasiliana vizuri, si wana hapa habari za uchumi, si ndio? Okay, tunafanyaje ili kucontribute hichi kitu, si ndio?
Tunafanyaje? Fursa imekuja mezani ya kushirikiana na wenzetu
Ya kushirikiana na wenzetu tunashiriki vipi? Sawa. Je, tunatoa hiki ambacho kimesemwa hapa au tunaweza tukawa na excess ya nani?
ya kiinjili.
Lakini kabla ya kwenda huko kwenye zaidi, ni majukumu gani sisi binafsi ambayo tunayo? Na je, kama tutatoa hichi kiwango ambacho tunacho, tutabaki katika hali gani? Sawa sawa. Kwa hiyo tuna uwezo wa hayo yote yanakuja katika ile maana ya kwamba tunaelewana.
Maelewano, jua na kufahamu
Ninakujua unapenda, yani wakati gani una uwezo wa kunielewa, lakini wakati gani natakiwa nikuache kwanza.
na wakati gani.
Sawa? Of course.
Hiyo ni muhimu eh?
Ni muhimu sana, ni muhimu. Kwa mfano, saizi kidogo maisha yamebadilika. Na katika kubadilika huku ni kusema kwamba zamani ulikuwa unaweza ukamkuta baba peke yake ndiye anafanya kazi, lakini kwa leo mambo yako tofauti. Kwa hiyo unaweza ukakuta mama yuko kazini, baba yuko kazini, si ndio? Amekwenda huko kazini amevurugwa. Na huyu amekwenda huko kazini na yeye amevurugwa.
Vurugwa vile vile.
Sawa sawa. Sasa kama hawa watu wanarudi sehemu moja, wakishindwa kuelewana na ya kwake, sawa, hawa watu watagombana kila siku.
Kila mtu amekuja na ya kwake.
Kwa ndio maana hiyo kauli mbiu ikaja kwamba okay, tuweze kwanza kuelewana sisi, tukubali, yes, tukubali tofauti zetu, halafu baada ya hapo twende mbele.
Ikaja. Tukubali kwanza. Ndio maana wanasema kwamba mmekutana ukubwani, kila mtu katoka familia yake.
Sawa? Yes.
Kwa hiyo msipokubaliana kwenye misingi hii
Na nafikiri kwamba jambo la kukubaliana ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hata mapacha wanazaliwa wawili, lakini hawafikirii sawa.
wawili, kila mtu anafikiria fikiri yake.
Kila mmoja ana fikra zake huru. Sawa? Na unaweza kukuta kila mmoja anakuwa kinyume na mwenzake, si ndio?
Kila mmoja anakuwa na mambo yake.
Anakuwa na mitazamo yake, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo hii sasa kwa maana hii ni kwamba
Itakuwa nyinyi wanandoa kweli kama mapacha wamekaa kwenye yai moja?
unaweza ukaona kwamba ni kauli fulani ambayo inaihamasisha jamii kurudi katika kiini cha ndoa, kwa sababu ili kuelewana ni moja ya msingi mkubwa sana wa familia, na baada ya hapo mambo mengine yanaweza yakaendelea. Hiyo migogoro inaweza ikawa inatokea kwa sababu binadamu sio malaika, lakini yes, inapotokea kwa kuwa tunaelewana, unajua kwamba okay, engo gani nikiitumia mwenzangu atanielewa.
Yaani lazima tutapishana tu.
Lakini kwa saizi hebu unavyomuona mwenzangu hajakaa kwenye utaratibu ambao nimeuzoea.
Hayupo.
Kwa nini? Kwa sababu namuelewa. Sawa? Ninamuelewa. Kwa hiyo kwa sababu namuelewa, nagusa yale maeneo ambayo yanaweza yakaniletea shida, najaribu kuyaepuka. Kwa mfano tumesema hapa kwamba mtu mwenzako ametoka kazini, si ndio? Umeona viashiria fulani, kwa sababu si hao watu wanaishi pamoja.
Tunaishi pamoja, yes.
Yes, utajua kabisa kwamba huyu akija, labda mwenzangu huwa akija, hatua ya kwanza anaanza kunisimulia habari za kazini huko, si ndio? Anaanza kunisimulia mambo mazuri aliyoyaona huko. Nikija nikaona amekaa kimya, hapo kuna jambo.
Kuna jambo liko tofauti.
Pengine lazima nianze kufanya mambo mengine. Sawa? Nimwache pengine apumzike, labda kama ni mama unamwambia baba fulani leo ungeenda hata kupumzika, kama naona umechoka hivi, ungepata hata muda wa kupumzika, hebu pata maji hapo.
Pumzika. Kwa sababu anamuelewa.
Okay. Yes, ule kwa sababu namuelewa na ni jukumu la kila mmoja kwenye familia kumsaidia mwenzake kurudi kwenye ile hali ya kawaida.
Na hiyo kabla hujaendelea nichombeze mfano hapo.
Naam. Naam.
Unakuta hiyo tunayozungumzia maelewano sasa.
Mm.
Unakuta watu wanandoa wamekaa pamoja kwa muda mrefu.
Mm.
Unaenda mgeni pale, labda unataka kuonana na mzee wa kaya.
Mm.
Ukifika pale unamkuta kalala mchana, labda mchana.
Mm. Mm.
Alafu unamkuta mama wa familia pale anakwambia waga amshwi mchana. Manake usubiri mpaka labda urudi baadaye umkute kashaamka.
Mhm.
Manake ameshamuelewa kwamba mume wake Akilala mchana hapaswi kuamshwa. Maanake akimwamsha pale kuna namna wanaweza wakapishana.
Wakapishana.
Kwa hiyo ameshamuelewa kabisa kwamba mume wangu akilala mchana hapaswi kuamshwa mpaka amke mwenyewe.
Naam, mfano mzuri sana lakini kwa kusema kwamba analala anaamka, lakini mama pia ndio labda pengine ametoa wazo la kwamba baba akapumzike, si ndio?
Kalala
Labda kipindi unafika inawezekana ndio amepumzika. Sasa yeye anafanya calculation pale, anafanya hesabu kwamba sasa huyu anakwenda kupumzika kwa muda ule, kama ataamka kwa muda huu atakuwa amefanya nini?
nice.
Naona kama atakuwa hajapata usingizi wa kutosha, hajapata utulivu wa kutosha kuendelea na majukumu mengine.
Japo usingizi wa kutosha.
Kwa hiyo mama pia anamlinda baba kuhakikisha anaendelea kuwa salama.
Kwa hiyo njoo
Unaona?
maelewano hayo.
Yes, hayo ni maelewano kwamba mwenzake anamuelewa, mwenzangu yuko katika hali fulani, hawezi saizi kuwa na shughuli nyingine tofauti na kupumzika. Saizi baba ameshatoka, anaweza akafanya 1 2 3, au mama saizi anatakiwa afanye kazi fulani fulani, si ndio?
Vitatu.
Kwa hiyo hiyo yote ni zao la kuelewana.
Nimekuelewa.
Naam.
Nimekupata ndugu yangu. Na vile pia ambaye anatazama kwa sasa maishani analo kitu cha kujifunza mpaka sasa tulivyoanza mpaka sasa hivi. Mimi nimekuelewa sana ndugu yangu, nimekupata vyema sana. Kwenye swala la maelewano ndo chimbuko hata la kuja kupata familia iliyo bora.
Naam.
Yaani mama au baba akishamuelewa mama, lazima tu mstari uende. Lazima tutembee tu kwenye
Ni njia kubwa sana ambayo inaweza ikasaidia kutatua migogoro hata kwenye familia. Sawa? Watu wakielewana, maana yake ni kwamba kwanza wanaweza wakawa wana hata kipengele cha uwazi kwao kikawa kiko vizuri. Sawa? Miongoni mwa mambo ambayo yanasumbua familia ni pamoja na kutokuwa wazi.
wawazi.
Sawa? Kutokuwa wazi, watu wengi yani familia nyingi zina, yani wanaishi pamoja lakini hawako pamoja.
Yaani ili mradi tu kwenye picha ya nje kwamba hii ni familia.
Yes. Lakini kila mmoja akipata kitu chake anamficha mwenzake. Sasa ikitokea umeficha kitu halafu mwenzako akaja akatambua kwamba una kitu fulani, unatumia kauli gani kumwambia huyu mtu akuelewe? Umeona? Labda umejenga nyumba sehemu fulani, umenunua gari liko sehemu fulani, inafanya shughuli huko, mwenzako hatambui chochote. Sasa mwisho wa siku anakuja kutambua kwamba okay, mwenzangu alijenga nyumba, mwenzangu amenunua gari. Mwisho wa siku hii inaleta migogoro. Hii yote ni matokeo ya watu kutoelewana. Wakielewana vizuri, ni rahisi kwa hawa kuona kwamba okay, kwa nini nafanya hiki peke yangu? Kwa nini simshirikishe huyu akaelewa mchakato unavyo nani? Labda pengine unajua kwa kushirikishana, ndio maana kulikuwa na uwezekano kila mmoja akaishi peke yake, si ndio? Ingewezekana labda kila mmoja akaishi peke yake.
Akakaa kivyake.
Sawa. Lakini tunapokuwa wawili, maana yake nahitaji nguvu kwa mazingira, kwa sehemu kubwa ya kupata msaada.
Pengine ambapo mimi nimekwama kwa namna moja ama nyingine kimawazo, kuna mtu ambaye anaweza akasaidia kunitoa hapo nilipo kwenda sehemu nyingine.
Nikupe mfano mdogo.
Ndio.
Tumetolea mfano labda mtu amevurugwa kazini, si ndio? Unajua kazini tunafanya kazi na, yani mtu ukiwa kazini uko na watu, haukai peke yako, si ndio?
Yes.
Na wale watu sio malaika.
Kabisa.
Sawa sawa. Sasa kama ni binadamu wenzio, kwa hiyo kuna wakati utakasirishwa. Sasa kuna mtu mwingine anajua kwamba mimi nikikasirika kazini, watu wakiniudhi kazini, nikienda nikamwambia mwenzangu 1 2 3, huko kimetokea hivi na hivi na hivi na hivi, anapata relief, anapata utulivu. Sawa?
Yaani anayaachilia.
Ni sehemu, yes, ni sehemu ya kutoa yake ya moyoni. Sawa? Sasa mkiwa kama hamuelewani, hawa watu wawili wakiwa hawaelewani, utegemee kwamba hakuna moja, hakuna namna ya kushare hisia. Unapomshirikisha mwenzako unashare hisia za kwako na mwenzako.
Yeah, kabisa.
Unategemea akupe neno la pole, akwambie kama ulikuwa unakata tamaa, sema Nyenyuka, hapa ndio kwanza tumeanza.
Nyanyuka.
Lakini hapa labda mwingine anasema hapa tulipofikia ndio kwanza tunafikia katikati ya safari yetu. Kwa hiyo hauhitaji kukata tamaa, songa mbele.
Lakini sasa
Wakisha kwambia mama hapo au baba anasikia, baba anamhamasisha mwenzake, nguvu inapatikana, alafu ana uwezo wa kuface challenge ambazo anakutana nazo katika hali ambayo anakuwa na amani.
ambayo amekutana nazo.
Kwa nini? Kwa sababu anaelewana hawa wawili na maisha yanakwenda vizuri.
So ile unatoka huku umevurugwa, unafika kwenye familia na penyewe unataka sasa kuyaachilia yale, kwa sababu hamna maelewano, inakuwa vurugu. Unachanganya ya huku, changanya na ya huku, hapa lazima tupate.
Moto unawaka.
Kiukweli kikubwa ambacho nimejifunza hapa, namna ya kujenga familia iliyo bora, hata kama mtakuja kuzaa watoto nao wakawa mfano bora kwenu nyinyi wazazi, ni namna ambavyo tujenge nguzo ya maelewano. Kila mmoja akimwelewa mwenzie. Ndio maana tumekuja na hiyo kauli mbiu ambayo ipo duniani na tumeadhimisha nayo kwa mwaka Tanzania hapa kwamba
Tanzania hapa. Tukubali tofauti zetu kwenye familia.
tofauti zetu kwa ustawi wa watoto. Kwa hiyo
Tuimarishe malezi ya watoto.
malezi ya watoto. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo kama nyinyi wazazi wawili mkiendana pamoja mtakavyojenga matawi yaliyo mema na bora
Yes, na mathalani hao kwa watoto sasa. Sababu unajua kauli mbiu hii hapa ukiangalia vizuri maana yake ni kwamba inamwangalia mtoto zaidi. Lakini haimwangalii mtoto zaidi kwa maana ya kuwatenganisha wazazi.
ya wazazi.
Hawa wawili wakielewana, lazima haya maelewano yatafanyika kwa watoto. Tukishapata watoto ambao wanakaa katika familia inayoelewana, tutegemee watapata mahitaji yao ya msingi. Na kama watapata mahitaji yao ya msingi, tutegemee hawa watoto watakuwa bora, wataangaliwa vizuri, watalelewa vizuri, watapata chakula, watapata mavazi, watakwenda shuleni, watatibiwa na mambo mengine kama hayo. Sasa katika mazingira ya namna hiyo, wakati mwingine kukuta hata watoto pale mitaani huko wanaita watoto wa mitaani.
Inakuwa ngumu kwa mtoto.
Mimi hili jina silipendi sana kwa sababu hakuna mtaa unazaa.
Hakuna mtaa ambao ushawahi kuingia leba.
Yeah.
Kila mtoto ana ndugu yake, ana wazazi wake.
Very sure.
Leba mtaa hakuingia leba wala hujui, lakini wanasema ni watoto wa mtaani.
Au kuingia leba.
Mtaa ndo nani?
Yeah, mtaa ndio nani?
Tukirejea sasa kwenye nanili, kwa sababu Mungu aliagiza watu wakutanapo wawili lazima kuna jambo litendeke.
Naam.
Tuko hapo. Ni twende tukaweke nukta kwanza. Mjadala wetu umekuwa mkubwa sana na mkali sana. Elimu ambayo unaendelea kuitoa kwa na maishani kwa sasa ambao wanatutazama ni kubwa sana, na kuhusiana na swala zima la familia. Kikubwa mtazamaji wa Maisha Clinic, maelewano ndo nguzo imara katika kulea familia, katika kujenga familia iliyo bora. Tukikubali tofauti zetu katika familia, tunao uwezo wa kuimarisha familia iliyo bora na ikaonekana na ikawa mfano bora. Hapa ni Maisha na hii ni Maisha Clinic kutoka Tumaini Television. Jina langu ni Innocent John, niko na mgeni wangu mwanasaikolojia Aprinali Gilbert ambaye tunazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na familia. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Mjadala bado ni mzuri, kipindi mimi mwenyewe natamani kisiishe. Tuende mapumziko mafupi halafu tutarejea. Mara baada ya mapumziko hayo mafupi, tumerejea hapa kwa ajili ya kuendelea kila ambacho tulikuwa tumekiacha kwa kwenda mapumziko, na sasa tunaendelea na mada yetu nzuri kabisa, nini kifanyike kuimarisha ustawi wa watoto katika familia, wakati huu dunia ambapo inaadhimisha siku ya familia duniani. Ni kwa namna gani wewe umeadhimisha siku au unaendelea kuadhimisha siku ya familia? Unaendelea kuiweka familia pamoja, kuwakumbusha mambo mbalimbali, na niko hapa na ndugu yangu bado tunaendelea kuona namna gani tunasaidizana katika kuhakikisha basi ewe mwanafamilia wa Maisha Clinic basi unakuwa sehemu ya kunufaika na elimu hii ambayo ndugu yangu hapa anazidi kuitoa ufafanuzi juu ya familia, kipi kifanyike kuboresha ama kuendelea kulinda malezi kwa watoto, kuwa na malezi ambayo ni bora sana. Tumerejea na sasa nataka kufahamu na nijue namna ambavyo serikali ni nini ambacho inatakiwa kukifanya sasa katika kuhakikisha basi malezi ya mtoto ama ulinzi wa mtoto unazidi kuimarika siku hadi siku.
Nakushukuru. Kwanza tuseme serikali kwa sehemu kubwa imetekeleza mambo kadhaa, kwa sababu yenyewe ndio ina ratibu kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Yes, wazee, makundi maalum. Yes, makundi maalum ndo tunaweka
Sawa sawa. Ehe, okay. Kwa hiyo pale kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika, na ukifuatilia hata takwimu za muda si mrefu kuanzia Julai mwaka 2023 mpaka mwezi Juni 2024, sawa? Kumeripotiwa migogoro katika familia au katika ndoa takriban 14,600. Sawa. Sasa ukiangalia hivi manake ni kwamba tayari serikali kuna system au mfumo imeshauweka ambao unasaidia watu kupeleka kero zao pale ambapo wanaona kwamba katika ngazi ya watu wawili imeshindikana.
mfumo
Kwa hiyo wapi wanakwenda? Kuna ofisi mbalimbali, nafikiri kuanzia kwenye kata utakuta maafisa ustawi wa jamii wako kule.
ngazi ya kata, jamii,
Sasa haya yamefanyika na of course ndio wanatoa miongozo kuhakikisha kwamba malezi kwa ujumla yanafanyika kwa namna chanya, yani yanakuwa chanya kuhakikisha watoto wanakuwa pasipokuwa na shaka. Na of course wakipeleka kesi kama hizo zikipelekwa huko, kuna namna ambavyo wanatatua kwa kutumia taratibu zao. Sasa hiyo ni upande mmoja. Sasa tukiangalia sasa kwa maana ya kumsaidia mtoto ukiangalia sheria ya mtoto ya mwaka 1971 inakubali kwamba mtoto chini ya miaka 14, 15 anaweza akaolewa. Sasa huyu ni mtoto ambaye yuko ya, huyu ni mtoto ambaye tunasema kwa mujibu wa sheria mtu mzima ni kuanzia miaka 18, si ndio?
wa sheria, mtu mzima
Sasa unaweza ukaona hapo kuna contradiction hiyo, yani kuna kupishana kwa sheria na katiba.
uwiano hiyo na kati
Katiba inatambua mtu mzima ni miaka 18.
18 ndo anaruhusiwa hata kupiga kura, kuchagua,
Yes, anaruhusiwa kupiga kura, lakini ukija huku mtoto wa miaka 15 anaweza akaolewa, sawa sawa.
akaolewa.
Sasa hasa kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo hii inaleta changamoto. Ni nafikiri kuna hitaji ya kutupia jicho eneo hilo, upande ule katika sheria hiyo ifanyiwe marekebisho ili mtoto apate haki zake kama mtoto, na mtu mzima basi aweze kuwa kama mtu mzima na apate mambo ya kiutu uzima kama kawaida.
Upande ule kabla umezungumzia hapo namna ambavyo serikali inatakiwa itupie jicho la hiyo sheria na katiba, kuona namna gani ambavyo tunaweka mzani sawa katika jambo hili.
Naam. Yes.
Mtoto wa miaka 15 kwa mujibu wa sheria anaruhusiwa kuolewa, lakini ukija kwenye sheria mtu mzima anasomeka kuanzia miaka 18.
Miaka 18. Yes.
Kama wanasaikolojia, namna ambavyo mimi ningependa kufahamu namna gani ambavyo mnalipigia kelele swala hili na linaathiri vipi maendeleo ya watoto.
Of course sio swala okay, na si swala tu la wanasaikolojia, lakini ukisikia wanaharakati mbalimbali wanajaribu kuongea.
Yaani hapo mimi nataka mimi naelewa upande wa wanaharakati wengine, lakini nikija kwenye wanaharakati wa kisaikolojia, tukija kwenye masuala ya kisaikolojia, kwa sababu lazima tujue pia kwamba ni namna gani sasa inaweza ikaathiri moja kwa moja hii sheria ambayo inamtaka mtoto wa miaka 15 hasa wa kike anaweza akaolewa, lakini ukija kwa upande wa katiba yenyewe inamtambua mtu mzima ni kuanzia miaka 18.
Okay. Yes. Yes. 18. Okay.
Tubaki kwanza, tuachane na makundi mengine ya wanaharakati ambao yanafanya shughuli zake kama chama cha wanasaikolojia.
Ndio maana sasa tunakuja kama hapa tunazungumza sasa, si ndio? Tunazungumza na nafikiri serikali ni ipo sehemu zote, ipo sehemu zote, hata hapa inatusikiliza.
Ni sikivu. Sawa.
Na of course sisi si wa kwanza Kuna watu wengine pia wanapata nafasi wanazungumza. Kwa hiyo kwa muda tunavyokwenda haya mambo nadhani yatakuja kukaa vizuri. Lakini kwa uhalisia ni kwamba mtoto kwa kuwa tumempa tumekubali kwamba umri wa miaka 18 ni mtu mzima, chini ya miaka 18 ni mtoto, basi ni vizuri tukaishi hapo ambapo tumeona kwamba na of course sio issue tu sisi ya kuona, ni biological makeup, kwa sababu mtoto akiwa nani, hata anapoingia labda kuolewa tunapata contradiction kwenye uzazi, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu anakuwa hajapevuka, hajakuwa, sehemu za mwili wake zinaanza kufanyishwa kazi ambazo kimsingi hazipaswi kufanyishwa.
Bado hajafika.
Yes. Kwa hiyo akipewa hiyo miaka walau 18 na kuendelea huko, anakuwa ameshakuwa, anaweza akahimili kubeba mizigo mikubwa kama hiyo, tofauti na anavyokuwa chini huko. Naam.
Ni vyema tuliangalie hilo. Sasa umezungumzia kwa kwamba ni kipi ambapo serikali kama nilivyouliza, tuangalie namna ambavyo tunaweza tukarekebisha hii sheria yetu. 15 anaruhusiwa kuolewa kwa mujibu wa sheria, lakini 18 ndo katiba inamtambua kama mtu mzima.
Mzima.
Familia na jamii kwa ujumla, ni kipi ambacho inapaswa kukifanya ili mtoto yani ifanye jambo gani kuhusiana na mtoto, yani familia mpaka jamii kwa ujumla ambayo inamzunguka huyo mtoto?
Okay, kwanza tujue kwamba mtoto anapozaliwa, mtoto mdogo, tafiti zinaonyesha kwamba ana asilimia, ubongo wake unakuwa kwa 90%. Sawa? Ubongo wa mtoto yule mdogo
Kwa 90%
unakuwa kwa 90%. Sawa? Ndio maana, na sio ubongo tu, yani ni structure nzima ya mtoto. Ukimwacha mtoto wa wiki moja, ukienda kumwangalia baada ya wiki moja unakuta yani ameshakuwa katika maeneo karibu yote, si ndio?
yote.
Urefu, unene na nini, ili mradi awe anapata yale mambo ya msingi. Sasa kipindi hiki ni kipindi cha muhimu sana kwa sababu mama na baba wanapaswa kuelewa kipindi hichi hapa. Kwa chochote atakachomlisha mtoto katika wakati huu, wajue kinaweza kikawa na athari chanya au hasi.
Au
Sawa sawa. Sasa ni muhimu kumpangia mtoto kupanga kwa ajili ya kusababisha matokeo chanya kwa mtoto kwa baadaye.
chanya kwa baadaye.
Sawa sawa. Kwa namna hii hapa, kwa mfano mtoto anakulia familia ambayo ina ugomvi. Sawa. Kipindi hiki cha kuanzia wastani wa miaka kuanzia na kabla ya kuzaliwa mwaka 0 mpaka miaka 6 ni kipindi ambacho akili yake inapokea mambo mengi, yani iko tayari kwa ajili ya kupokea na inayahifadhi. Tutakubaliana kwamba mtoto mdogo unaweza ukakuta anakumbuka vitu vya nyuma sana huko, si ndio? Ni kwa nini? Kwa sababu hiki kipindi ndicho chenyewe sasa. Anakubali kuingiza vitu. Ataingizaje? Ataona, atasikia, ataonja, kwa zile njia ile milango ya fahamu. Sawa? Sasa kama tunaruhusu kumuingizia mtoto vitu vizuri, tutatoa product hiyo ya mtoto mwenye tabia njema. Lakini kama tutaingiza vitu ambavyo ni negative, hasi, tutegemee pia tutakuwa na mtoto ambaye ana tabia mbaya. Kwa hiyo lazima tuchague kama wazazi, lazima tuchague mtoto ale vizuri kwa mfano. Umwangalie, mwepushe na mambo ya ugomvi ugomvi nyumbani.
Kabisa.
Mtu sio sehemu labda mnapigana wazazi na mtoto anaona.
Na yeye anaona.
Kesho haya yote anaingia kwenye akili yake. Yeye atajifunza kwamba okay, kumbe namna ya
Na kumbe sasa mtoto wa kiume akiwa anashuhudia yale, kumbe kukaa na mwanamke lazima apigwe.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna namna anaweza akajifunza kwamba pia baba alikuwa anampiga mama, na yeye akija kuoa huenda akasema kwa nini baba alikuwa anampiga mama? Labda inahitaji kumpiga mwanamke ndio uishi naye.
Na huwa inajenga imani hiyo. Sawa? Huwa inajenga imani hiyo kwa sababu sisi tupo hivi ni kwa sababu ya vile tunavyoviona, vile tunavyovisikia ndivyo vinavyotufanya hivi tulivyo. Sawa? Kwa hiyo mtoto pia anapita katika njia hiyo hiyo.
Hizo hizo
Sawa? Kwamba ameona baba anapigana, atajua kumbe njia nzuri ya mimi kuishi na mke wangu ni kwa kumpiga.
ni kumpiga.
Sawa sawa? Lakini tunaenda kinyume pia. Ukiona kama mama anakuwa anaonewa, kuna wakati kama ana mtoto wa kike atajifunza kumbe yani kupigwa ni sehemu ya kawaida kwa maisha.
Na yeye mtoto wa kike akiwa anatizama mama akipigwa
Kumbe na mimi nikienda nikipigwa huko ni jambo la kawaida.
la kawaida tu kwenye familia, yes, si sawa
Unaona? Kitu ambacho si sawa. Sawa. Tunaweza tukawa na tofauti zetu, lakini bado tunaweza tukawa na namna nyingine ya kuzitatua changamoto zetu ambazo tunapitia.
ya kuziwia
Ni kweli kuna wakati tunaweza kukuta mtu anapandwa na hasira na nini, lakini angalia basi mazingira, si ndio?
mazingira.
Jambo la msingi unaangalia mazingira kwamba naongea wapi, naongea na nani, kwa wakati gani, na nani yatakuwa na athari gani.
Na nani tigani na nani anayapokea gani
Ukishaweza kuwa na utambuzi wa unaongea wapi, unaongea na nani, sehemu gani, yatakuwa na madhara gani, we tayari ni mtu mzima, unatambua wajibu wako. Na ukisha tafakari katika mtazamo huu, maamuzi yako hayawezi yakawa ya kiwango cha hasara kwa watoto na kwa mke wako.
kwa watoto na kwa mke wako.
Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Lakini jambo lingine la pili ambalo jamii inatakiwa kujua na madhara ni familia, ni kipindi kile mama ni mjamzito. Sawa? Kuna mambo ya msingi ambayo yanatakiwa kufanyika pale. Sawa? Kuhakikisha mama anapata chakula kinachostahili, ama wengine wanasema lishe bora, balanced diet. Sawa? Aweze kutengeneza mtoto ambaye atakuwa amekamilika. Kwa maana ya chakula ndicho kinachojenga, si ndio?
Kiumbe kilichopo tumboni.
Kinamjenga mama mwenyewe kupata nguvu ya kukabiliana na magonjwa, lakini pia kinajenga kiumbe ambacho kiko tumboni. Process ya kwanza imekuwa ni kumpata huyu mtoto, sawa? Lakini baada ya kumpata huyu mtoto hakui kwa kiwango sahihi kama hapati mlo unaostahili. Kwa hiyo familia ni jukumu lao kuhakikisha kwamba mama ni mjamzito, unafuatilia anapaswa kula vitu gani. Na wakati mwingine kula chakula si habari ya gharama, kwa sababu tunaamini anakula tu hata kama usipoanza kufikiria hii swala ya gharama.
La gharama.
Sawa? Yaani hapa ambapo huwa anasema kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa ni wa tofauti sana. Na tofauti yake inakuja hivi, kila mmoja amemjalia tuseme aina mbalimbali za vyakula kulingana na eneo husika. Sawa? Inawezekana ukaenda sehemu usikute maharage, lakini ukaenda ukakuta sehemu hiyo kuna nyama.
Kuna nyama
Sawa sawa? Unawezekana usiende sehemu ukakuta kuna embe, ukakuta kuna aina nyingine ya tunda sawa na lile.
ya tunda na lile, sawa,
Sawa sawa? Unawezekana usiende ukakuta labda kuna mahindi, lakini ukakuta kuna aina nyingine ya wanga. Sawa sawa?
ambayo
Ambayo bado inatoa aina ile ile ungekipata kwenye mahindi.
kile kile ambacho ungepata mahindi, sawa sawa.
Sawa? Sasa hapa lazima ni vizuri sana mama, yes, kipindi kile mama ni mjamzito izingatiwe sana.
Tuangalie namna afya ya mama mjamzito.
Hilo eneo la kwanza. Lakini eneo lingine lazima tuzingatie tiba. Sawa? Tiba tunaizingatiaje? Ni kwa kufika kwenye maeneo ambayo yamerasimishwa ili kina mama hawa waweze kupata dawa Kulingana na jinsi ambavyo wataalamu wanashauri.
Wanashauri.
Sawa. Sasa ukifanya haya yanaleta mapinduzi makubwa, kwa sababu kwanza mtoto atazaliwa ana afya nzuri. Sawa, atazaliwa na afya nzuri kwa sababu umeingiza material au umeingiza vitu ambavyo vinastahili kwake.
Nzuri kwake.
Sasa kwa sababu vitu vinastahili vitatoa product. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, si ndio?
Nyoka. Siku zote nyoka hawezi kuzaa mjusi.
Hawezi akazaa. Kwa kama unapeleka chakula, unaingiza chakula ambacho kinafaa,
Tutegemee matokeo.
utegemee matokeo yake yatakuwa hivyo hivyo. Ukiingiza au kila chakula ambacho hakifai, mwisho wa siku utegemee utapata mtoto ambaye ana matatizo. Sawa. Umekula, umeshindwa kuhudhuria hospitali, utegemee unaweza ukamwathiri mtoto kwa namna fulani, akazaliwa na changamoto baadhi fulani fulani. Sawa sawa. Wakienda hospitali kule huwa kuna dawa wanapewa, maelekezo, na hata yale kama mambo ya mazoezi na nini, ni mazingira hayo ambapo daktari anamuona mama, anaweza akamwambia kwamba kwa wewe unaweza ukafanya zoezi 1 2 3, halafu mwisho wa siku ikaleta afya kwako wewe mwenyewe kama mzazi, lakini pia kwa mtoto.
Maelekezo mengi.
Sasa katika kipindi hiki ni muhimu kukizingatia kwa namna ambayo ni ya tofauti sana, yani kupewa mkazo. Sawa? Huwa nasema mara zote kwamba mtu ukiwa haumwi, wewe ukiamua kuacha kula, mtu hawezi akakuuliza, si ndio?
Kwa nini
Kwa nini haujala, si ndio?
haujala?
Utasema nimeshiba, basi mtu atakuelewa, si ndio? Lakini napokuja habari kwamba unaumwa, ukija habari kwamba unaumwa ukasema hujala, tuanza kuona huyu anakwenda wapi huyu, si ndio?
Kuna namna gani anaitaka huyu
Kwa hiyo hata kwa mama mjamzito huyu, of course ule sio ugonjwa, lakini kuna kiumbe kiko ndani yake, sawa sawa. Kwa hiyo mama mjamzito asipokula chakula, na sio chakula tu, chakula bora, inaweza ikamletea athari, ambapo tunamtaka kwa kipindi hichi ale kupita kawaida.
Tutegemee. Kama nimekuelewa ndugu yangu, ni namna gani malezi ya mtoto yanaanzia tumboni
Naam. Naam.
kwa lugha nyepesi. Yaani si tu malezi, mtu anajua kwamba malezi, mtoto ameshazaliwa ndo tunaanza malezi. Kumbe malezi, kama nimekuelewa vizuri, malezi ya mtoto yanaanzia tumboni. Vile ambavyo namlea akiwa tumboni ndivyo ambavyo tunatarajia, huku akishakuwa tuna vitu tu ambavyo tunakuja kukamilishia. Kumbe tunatakiwa tuandae malezi ya mtoto akiwa bado yupo tumboni
Na uko sahihi zaidi. Lakini jambo moja tuliweke vizuri kwamba huwa anasema hakuna mtoto wa bahati mbaya.
kabisa.
Sawa? Hakuna mtoto wa bahati mbaya, tukitolea zile excuse za mtu amebakwa na mambo mengine kama hayo, si ndio?
Kwa bahati mbaya
Lakini kwa hali ile ya kawaida tunategemea watu hawa wawili wakae mezani wazungumze, sawa sawa, wakubaliane kwamba bwana, yes, tunaona kwamba yes, lakini tunaongeza, sawa sawa, tumepita kwa daktari kule, tumeungana, tumekwenda labda kama ni kwenye kila mmoja kwa imani yake, labda Mkristo, Muislamu, au labda kama kuna utaratibu mwingine huko kwenye jamii zenu, lakini kumekuwa na utaratibu wa makubaliano ya awali na kwenda hospitali, na mwisho wa siku sasa mnakaa tena mnazungumza kwamba okay, tunahitaji kuongeza watoto kwa sababu kule tulipima tukakuta labda mambo yako vizuri, si ndio?
wakubaliane kwamba sasa ni muda wa kuanzisha familia iongezeke. Tayari familia tushaianzisha, kuongeza yake kanisani, Muislamu na
Kama kulikuwa na changamoto tumeshashughulika nayo, kwa hiyo sisi tayari tuko vizuri. Kwa hiyo kama tukifika hapo, maana yake unaweza ukaona kwamba malezi bora ni kabla, yani nataka kusema ni mtoto wa kuingia tumboni.
tayari kwa sababu yani ule mpango kazi mmeshauandaa.
Yes. Yes, umeshaandaliwa. Kwa hiyo inachofanyika sasa ni kila sehemu, ni jambo gani ambalo hatujalifanya tulipaswa kulifanya, yani kufanya Yani kama kutaka kuthibitisha hivi, je, yale ambayo tumekubaliana yanafanyika? Sawa. Sasa kazi ya mama baba, nilikwambia labda uende hospitali, ulikwenda? Atasema sikwenda. Nilikwenda. Sawa? Nilikwenda. Okay. Vipi chakula cha leo?
Ulikula
Umekula kinafaa kweli? Si ndio? Kwa hiyo katika mazingira hayo utaona huyu mtoto yani hata wakati mnampokea kwa namna ambayo inafurahisha, kwa namna ambayo mmejiandaa, na mwisho wa siku hata mtoto akija anajua kwamba duniani ni sehemu salama, si sehemu ambayo ina matatizo.
na si sehemu ya
Umeona? Kwa hiyo haya mambo mawili kwa ufupi ni mambo ya msingi sana ambayo watazamaji wetu wanapaswa kuyazingatia.
wanapaswa. Kila ambacho anakisema mwanasaikolojia hapa ni maishani pekee ama sehemu ya Maisha Clinic unaweza ukayapata. Muda kwetu si rafiki tena ndugu yangu, lakini ningependa kufahamu kwa haraka, pengine kwa uchache, changamoto ambazo sasa kwa sasa hasa zinakumba familia nyingi na pengine namna gani tunaweza tukazitatua changamoto hizo.
Sasa kuna changamoto, zipo changamoto nyingi, sawa, lakini kwa watoto mathalan saizi tunasema dunia ni kijiji, sawa.
Iko sehemu ndogo sana
Kwa hiyo saizi ule utamaduni, unakumbuka kipindi cha nyuma ni kwamba mtu akitaka, ilikuwa hakuna uwezekano wa mtu wa ukoo mmoja au wa jamii moja kwenda kuoa jamii nyingine.
nyingine.
Hayo mambo zamani yalikuwa hayakubaliki, lakini kwa leo si tu hapa Tanzania, bali mtu mwingine anaweza akaona hata mtu nje ya nchi huko, ili mradi wamekubaliana basi wanakaa pamoja, sawa. Ni kwa nini? Kwa sababu sayansi na teknolojia, sawa. Sasa uwepo wa sayansi na teknolojia hauji na hasara peke yake. Leo tunaweza tukaona kwamba tunaingiliana, nikimtaka mtu wa nje huko ni rahisi kumpata, ni rahisi kumuoa, au labda kama na changamoto nyingine, sawa, ninahitaji mambo kadha, labda kutoka nje huko nikituma, labda kuna mzigo nataka kuchukua nje huko, ni rahisi, unakuja tu, kuna mawasiliano na nini na nini.
Anakuja. Sawa.
Sasa huo ni upande mmoja, lakini kwa upande wa pili, leo sasa tunapata changamoto kwamba wazazi hawana muda wa kukaa na familia zao.
Haupo.
Muda wa kukaa na familia si mkubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Wazazi wako bize.
Wako bize, mama yuko bize, baba yuko bize, watoto wako bize. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku hao watu hawawezi wakawa na muda mwingi. Sasa hii ni moja ya taasisi muhimu sana. Familia ni moja ya taasisi muhimu sana, kwa sababu bila kuwa na familia bora, familia imara, hatuwezi tukawa na jamii imara, hatuwezi kuwa na taifa imara.
Imara.
Kwa hiyo hii kutopata muda mwingi wa kuzungumza, kutopata muda wa kukaa pamoja na kuongea changamoto, mafanikio, mipango kama familia, inawafanya wanakaa mbali. Wakishakuwa mbali, tunategemea sasa kuanzia hapo, wasipokuwa na mawasiliano, kinachotokea pale ni kila mmoja kushindwa kumwelewa mwenzake.
Mwenzake.
Sasa kushindwa kumwelewa mwenzake, hii inatuletea shida. Tutaanza kuona matokeo mabaya katika hawa watu wawili au watatu ambao wanashindwa kutumia mawasiliano vizuri, na kila mmoja akiongea anaonekana kwamba haeleweki, na mwisho wa siku inaleta mgogoro. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini tunakuwa na vitendo vya ukatili.
Kwa haraka sekunde kadhaa.
Vitendo vya ukatili vimekuwa vinaripotiwa mara kadhaa na tumekuwa tunaviona au kuvisikia.
Sawa.
Sawa. Hii ni matokeo ya hawa wazazi kutokuwa na ule ukaribu. Hawana vikao vya pamoja, hawakutani kwa muda mwingi kama familia, na mwisho wa siku inasababisha mtoto atakatiliwa kimwili, kihisia.
Moja. Kama familia. Na hapo kabla hujaendelea kwa dakika, kwa sekunde kadhaa, ndo unakuta kuna mtu anasema baada ya wiki ndo tumemgundua kwamba ana tatizo, kumbe amefanyiwa kitendo cha ukatili.
Naam. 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 Yes. Ehe. Cha ukatili kwa mfano. Ehe.
Baada ya wiki mbili ndo tumeanza ndo haya tunayo.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza hii inaleta shida, kwa sababu Mtoto haoni umuhimu wa kukupa taarifa kama mzazi, hana muda mwingi, yes.
Kwa sababu hana muda mwingi na wewe
Lakini pia baba anaweza akaanza tumesikia kuna kina baba wanafanya ukatili pia kwa watoto wao, si ndio?
kwa watoto, yes.
Baba kwa sababu ya kukaa mbali anaweza akafanya ukatili au mama kwa mtoto, si ndio? Tumesikia watoto wanachomwa, watoto wanaingiliwa, ndugu wa familia.
Ndio.
Kuna tafiti zinaonyesha kabisa vitendo vya ukatili vinafanyika maeneo ya nyumbani kwa asilimia kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo ni changamoto ambazo zinawakumba watoto wetu, zinakumba jamii zetu, ambapo tunahitaji kuyaangalia haya katika namna nyingine tofauti ambavyo tunayaona.
Kwa jicho la kubwa zaidi. Sawa.
Naam.
Nikushukuru.
Na asante sana.
Naamini kila ambacho umekipeleka kwa wanajamii kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunazungumzia kwa siku ya hii leo, kipi kifanyike kuendeleza kuimarisha ustawi kwa watoto, hasa kipindi hiki ambacho tupo ndani ya mwezi wa siku ya familia ama tukiazimisha siku ya familia duniani, japo elimu hii itaendelea kesho na kesho kutwa hata miezi mingine. Asante sana ndugu yangu, nikushukuru sana kwa kufika maishani. Nilikuwa na ndugu yangu hapa mwanasaikolojia hai kabisa wa chama cha wanasaikolojia nchini Tanzania TAPA. Tumezungumza mengi kuhusiana na familia. Chukua namba hii afu nitakwambia kwa nini nimekusomea namba hii na nimekwambia uchukue namba hii. Itakusaidia sana mwana maisha. 0769 10 82 86. 07 69 10 82 86. Chukua namba hiyo, ni ya mwanasaikolojia Gilbert Apolinari ambaye tumezungumza masuala mengi sana kuhusiana na familia kwa siku ya hii leo. Nguzo kuu imara sana katika kujenga na kuimarisha familia ni maelewano. Sijajua kwa upande wako ni kipi ambacho umetoka nacho kwa siku ya hii leo. Najua ni mengi ambayo umejifunza. Jina langu ni Innocent John, nilikuwa na timu yangu ya Maisha Clinic kwa siku ya hii leo. Asante sana Joseph Peter, umehakikisha masuala yote yanakwenda vizuri kabisa. Tukutane tena kwa kipindi kingine, tuna mengi sana ya kujifunza hapa maishani, na mimi ndo mwana maisha wako. Tukutane tena kwa wakati mwingine, hadi na mimi nafikia tamati kwa sasa. Kwa heri.